Hivi wewe kwa nini hujielewi?
Sijielewi.
Wewe hujielewi, wewe hujui kama hujielewi wewe.
Sijielewi kwa sababu gani labda? Kwa mfano.
Yaani wewe hapa duniani unaona hakuna kitu zaidi ya shughuli, sherehe, kusaidia watu michango ya harusi, kufanya hii ndio unaliona la maana, sio?
Sasa kumsaidia mtu ndio unaona sio ndio sijielewi.
Una wazazi wako kule kijijini.
Kumsaidia mtu. Mtu ana tatizo.
Tatizo ndoa. Ndoa si mipango, mtu anapanga mwenyewe.
Aya, yaani mume wangu katika watu waliopitwa wewe.
Wewe akili yako sio nzuri, wewe unakaa.
Umepitwa na wakati baba, shughuli ni watu na watu wenyewe ndio sisi. Wewe unataka mimi nisichangie watu wanaoolewa na watanisifia vipi mimi?
Wewe una akili kweli? Ukaike utafute keki sasa kwa mambo yenu ya ujinga sipendi. Maana naona siku hizi basi mnaanza kumwagiana maji watu wazima mnakuwa kama watoto. Hamna akili. Mnaacha kumuomba Mungu wakati unakwenda. Wewe unafikiri kila unapofika tarehe yako unajua nakufa kunakaribia. Sio na sherehe.
Sawa, nikifa mimi nikifa ya kwangu si ndio yameshapita?
Kwenu angalia hali ya kwenu. Wewe nyumba yenu ina matundu kanyavu. Unakaa unaelekeza sherehe za watu bwana.
Haijalishi ina matundu kiasi gani. Nyumba yetu kijijini inavuja. Hamna mtu yoyote mjini anayepajua kwetu hapa. Sasa mimi nisipotengeneza misifa hapa hata nikifa kesho, wale nao wachangia ndio wanakuja kunizika kwa shangwe, wanalia, wanagalagala.
Unajua wewe, unajua nikwambie kitu.
Nimeacha sifa nzuri, nilikuwa nasaidia watu, nilikuwa najitoa.
Wewe akili una. Na ndio maana siku moja nimetembea na wewe posta pale umeona jeneza ukalisifia. Lile zuri natamani kufa. Wewe akili una. Wewe una akili wewe?
Sawa, limependeza.
Umependeza nini?
Kwanza kunywa maji, maana naona hilo lilokukaa loni linaweza likakuua.
Mtu unakuwa mjinga bwana. Sasa zote tunawaza shughuli, unawaza shughuli. Ufikiri maendeleo, ufikiri kitu kingine.
Unapitwa na mengi sana mume wangu.
Na
Hapa kote mimi nasifiwa huku kwa tabia nzuri. Yaani nasifiwa, wanawake wote wananitegemea mimi.
wakutegemea kwenye lipi? Kama sio ujinga huo.
Ujinga.
Kama mtu mkubwa mzima shughuli saa zote shughuli.
Shoga yangu anapiga simu. Na wewe akipiga simu lazima kuna jambo. Ha! Shoga yangu. Shoga yangu akufa na kuzikana. Ulipo nipo. Ngoja kwanza wewe, acha kunitania, unaolewa? Shoga yangu
Wewe kwenda wewe.
anaolewa huyu, anaolewa.
Nenda bwana wewe. Nakutia makofi sio muda mrefu huyo.
Sasa shoga yangu, wewe njoo nyumbani babu tu yajenge, kwa sababu mimi usiku na mchana nilikuwa naota ndoa yako babu. Juzi tu hapa nimetoka kuota, nimeota umeolewa na mtesha mmoja, yani handsome kushinda hata mume wangu.
Ah!
Halo, shoga yangu sale itakuwaje? Sale sale shoga yangu, sale sale shoga vijola. Haya shoga yangu njoo sasa hivi. Mume wangu hili jambo zuri hili.
Jambo zuri la nani wewe ndugu yako?
Tena usijali, wewe usisaidie mtu mpaka awe ndugu yako. Tena sasa sikiliza. Nataka
Angalia mamako wewe kule kijijini.
mama yangu hana shida, mboga za bure, ugali wa bure, hawana shida yoyote.
Mwangalie babako pale kijijini.
Mimi hapa natafuta sifa.
Mimi na wasiwasi siku ile, wewe na wasiwasi siku ile dondoka gorofani na akili zilianguka siku ile.
Sifa mume wangu. Hey, yani mume wangu katika vitu.
Bana wewe sikiza.
Nisikilize kwanza babu, nisikilize, mimi ndo mkeo babu, utanipeleka wapi?
Oh.
Sikiliza nikwambie. Kwanza nataka tutunze kabati. Lile kabati jipya lile ndo nataka nikatunze. Yaani nijishebendue.
Sasa kwa taarifa yako,
Nijishebendue siku hiyo mume wangu mpaka wanijue mimi nani. Hey, anaolewa Jide. Oh jamani.
mtu gani una mawazo bwana? Umekaa tu saa zote unafikiria ngoma. Wewe saa zote unafikiria ngoma. Eh? Hapo ndo bahati nzuri baba yako na mama yako wako hai. Tena wanaume hali zao sio nzuri. Huwajali, huwathamini.
Shemeji.
Ah.
Shikamoo.
Marahaba.
Za hapa.
Ah, nzuri.
Vipi shogangu, nimemkuta Safina?
Kaenda Mlandizi sasa hivi. Sasa hivi kaondoka mmepishana.
Mlandizi?
Eh, hujapishana naye?
Ah, shoga yangu nipo wewe. Mlandizi wapi wewe kunipeleka Mlandizi?
Shoga we, shogangu we.
Hey. Chereko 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 shoga yangu chereko.
Shehele, shehele sio maholo tena, sasa hivi ni shehele shoga yangu hapa mjini.
Shehere shoga yangu.
Hey!
Karibu shoga.
Shoga yangu, hatuongei kwa maneno, tunafanya kwa vitendo.
Ehe, shoga yangu.
Hapa mjini sale sale, shoga naolewa mie hapa mjini na Lusese.
Shehere. Hii ya nini sasa?
Hey! Halo, hii ndo sale.
Mnachafulia maji. Mnachafulia maji.
Sare ya nini hii sasa shoga yangu?
Shemeji tulia, sale naolewa shoga yangu.
Ya harusi.
Mtoto naolewa na Lusese, mwanaume mwenye pesa. Walishasema sana, oh, Jide haolewi, haolewi, sasa nimeolewa.
Shoga yangu naolewa na Lusese.
Ndo maana
Mtoto
Sasa shoga yangu.
yake.
anayeolewa nani kwani?
Sasa shoga yangu, wewe sio wa kuvaa sare hii. Umeelewa? Hii itakuwa ya kuchambulia mchele.
Sasa nafanyaje shoga yangu?
Ehe, na Yaani nataka nikakuletee sare na nitatoa bure. Nitatoa bure kwa yeyote atakayekuja kuchambua mchele. Akija tu mlangoni babu na shela.
Asante Mungu.
Ehe.
Shoga yangu unajua
Sasa wewe niambie shughuli yako umeipanga pangaje?
mwenzio na cha kupanga. Ele yenyewe ndo mwanaume mwenyewe magumashi. Nashukuru Mungu tu nimeolewa, nimetoa gundu. Shoga yangu sina hata hela ya nini ya kitambaa kicha harusi shoga yangu sina hata mchango unavyoniona. Najitoa tu fahamu. Utanisaidiaje shoga yangu?
Eh? Kwa hiyo wewe hela huna.
Una shoga yangu si ndo mama shughuli hapa mjini? Hem nifanyie mambo tuje tujitoe fahamu tufahamike. Wewe si ndo una kila kitu. Hela unawachangia watu. Mimi shoga yangu shinda kunichangia shoga yangu mimi.
Ah, usijali babu. So kukuchangia shughuli niachie mie babu, mwenye shughuli ndio mie, shughuli si watu na watu wenyewe ndio mie.
Ndio maana nakupendaga shoga yangu we.
Sasa shoga yangu sikiza nikwambie. Naomba uende kwa amani kabisa.
Asante shoga yangu we.
Tena ukalale usingizi, usingizi ukukolee.
Ndio maana nakupendaga bibi we hapa mjini.
Yaani kila kitu juu yangu.
Tena natamani siku hiyo msimamizi au shemela wangu wa ushindi.
Upo?
We unijui mimi?
Mume wangu huyu mgeni huyu.
Unanifananisha?
Shemeji amekuwa hayo.
Unanijua mimi? Unapajua kwetu wewe?
Shoga yangu haina shida.
Kuhusu shemeji yako niachie mimi.
Usiletee ujinga mimi. Unamchekea nani?
Shehele, shehele, shehele.
Shehele mwaka huu tutawarusha mtaa wa pili, watake wasitake.
Twende bibi
Lazima
Sasa mwambie
we.
warushe roho.
akutafutie mume huyo.
Mume wa mimi mume wangu wa ukweli wewe hapa.
Yeye akutafutie mume mwingine. Yaani mimi najuta kwa nini nimemuoa. Kwa nini hata sijui. Yaani ni mizimu tu ilivyonibana mimi, lazima uwe na mke na kaonekana kwamba mke hakuna, lazima aolewe mtoto wa binamu, ndo huyu, sina la kufanya.
Ah, mume wangu unakosea.
Nenda bwana.
Mzimu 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 kitu gani?
Una lolote. Mimi sijakuoa kwa ridhaa wewe.
Hapo nimesema
Hii bahati mbaya mambo ya mashetani. Mimi nimekuoa kwa ridhaa wewe. Huyu mtu huna akili ufikiri.
mimi akili ninayo, sema akili yangu na yako ndio vinatofautiana.
Ah, mwanamke gani?
Na hapo tena nimesema
Tabia yako mbaya, sura yako mbaya, usiku na mara ngapi mimi naamka usiku nastuka kama nimevamiwa.
na bado utashtuka sana.
Mtu sura inatisha kwa nini bwana?
Kama unashtuka na utashtuka sana. Hapo ndio nimesema
Wewe mimi nikiwa nawe kani mara kuingiza bwana. Mtu gani bwana?
haijalishi. Hapo nimesema yote niachie mimi. Acha nifahamike mjini hapa.
Ah. Dada. Ah, afadhali nimekukuta. Habari za siku mbili tatu.
Ah, sio mbaya.
Maisha yanaendaje dada?
Nashukuru Mungu, maisha safi, super tena super kweli kweli.
Bwana we.
Karibu maji.
Asante, asante. Ufikiri maji? Mimi na tatizo langu, umeona bwana? Kwanza hongera. Majirani wote wanakukubali hapa mtaani. Umeelewa bwana?
Wananikubali eh? Kweli eh?
Sasa mimi dadangu mimi nimekuja mimi na matatizo. Na jinsi nilivyozunguka kote kwa ndugu zangu, kwa watu wangu wa karibu, marafiki zangu, msaada huo na mimi nimewaambia lakini hawajaweza kunisaidia. Ndio maana nimekuja kwako wewe.
Unasema una shida, una shida gani kwa mfano labda?
Wewe si unakumbuka mimi nilioa?
Najua umeoa.
Umeona bwana?
Kwani umemwacha mkeo?
Sasa mimi bwana, sijamwacha yupo. Umeona bwana niko naye. Ila mimi wakati vile nilivyooa, sherehe yangu haijafana. Umeona bwana, kwa sababu sufuria la pilau lilikuwa moja tu. Hakuna chochote kilichokuwa cha maana. Binafsi hata watu wangu wa karibu hajafurahi. Nikasema ile harusi afadhali nirudie kwa kuwa dada yangu upo.
Wewe umekwama wapi labda mdogo wangu?
Nilipokwama mimi kuna mambo mengi. Kwanza swala la ukumbi, huo wa hela huo mimi sina.
Juu yangu.
Swala la mziki, swala la suti yangu mimi na bi harusi.
Juu yangu, juu yangu, juu yangu, itakuwa juu yangu.
Umeona bwana?
Hilo usiwe na wasiwasi, litakuwa juu yangu.
Mimi naomba hata vinywaji nikuachie wewe.
Yaani kaka yangu wewe niachie mimi. Si unasema watu wananifagilia, wananisifia mtaani.
Sana sana.
Na mimi ndio napenda wanijue, wanijue nisikike. Ehe.
Umeona bwana?
Yaani usiwe na wasiwasi, kila kitu nitafanya mimi.
Sawa, kila kitu namjua juu yako.
Usiwe na wasiwasi.
Sasa labda unanitegemea lini?
Sasa siku mbili kabla ya sherehe, njoo nione. Njoo chukue mzigo wako wote.
Dadangu. Yaani nitakushukuru kweli dadangu.
Usiwe na wasiwasi. Na unasikia siku hiyo suti nyeupe tupu, hamna kadi ya mchango.
Sawa. Sawa.
Sawa?
Ah, basi sasa hivi basi.
Sawa, habari yako?
Sawa kaka. Upo kijana?
Salama.
Haya.
Wewe sio kwenye video wewe.
La.
Tutaonana. Mdogo wangu vipi?
Safi mama wake mwenyewe kabisa. Safi matelefoni Nyamidela.
Sura ya Simba.
Mama J wa ukwe kabisa.
Hatari, hatari, hatari.
Dada ndio mimi nimekuja. Mekaa mefikiria.
Hela kula una.
Azoela ya kula. Unajua yule mwanamke nimekaa nilizaa naye yule.
Mama Zai.
Mama Zai, mama Nabu Nabu. Sasa juzi mimi leo kaniumiza. Amefanya birthday moja kubwa sana.
Nani kafanya sherehe sasa?
Yeye mwenyewe na ndugu zake sijui wakina nani wakawa wamekaa wamefanya birthday kubwa sana. Kuzaliwa kwa Mama Zai. Nikafikiria. Nikasema kumbe inatakiwa na mimi pia nifanye birthday.
Kesho kutwa mimi ndo siku nazaliwa mimi.
Kesho kutwa? Yaani naona nataka ufanyiwe birthday.
Mi birthday.
Yaani umenisaidia kweli. Nilikuwa natamani kweli apatikane mtu ambaye anataka kufanyiwa birthday.
Mimi hapa.
Sasa we niambie tu. Unataka birthday yako ifanyike wapi? Paris, Ulaya, hapa hapa Bongo au kwenye maji au mawinguni?
Hapa hapa Bongo, hapa hapa Bongo. Lakini tutaita watu kidogo wale kidogo wana wasifa.
Sasa hiyo ni juu yangu.
Juu yako hiyo?
Juu yangu niachie, yani juu yangu.
Dada mimi nashukuru sana.
Juu yangu. Yaani kuhusu suti usifikirie.
Wewe.
Yote juu yangu mimi.
Unakaa wapi?
Mimi?
Mgeni unaongea naye.
Kwenu wapi kwenu?
Kwetu. Kwa Tanzania mimi ndo nakaa hapa.
Ah, nenda. Nenda.
Dada,
Nenda bwana wewe.
Usijali, kila kitu juu yangu.
Nenda.
Sasa mimi nitakurusha kwa nyimbo yangu mpya hii.
Nirushe.
Eti Safina.
Acha kelele, nenda wewe. Ah,
mimi nalia.
Mume wangu,
Nitakurusha.
Mama Matata. Karibu bwana.
Asante bwana.
Karibu.
Mbona makelele vipi? Kwema?
Wema.
Nimeisikia hiyo.
Shemeji za leo.
Karibu.
Mara bahari vipi?
Karibu sana.
Bwana asante, hali vipi?
Salama.
Za siku mbili tatu.
Namshukuru Mungu.
Nimeona si busara ukawa kupigia simu wakati hapa nyumbani ninapajua kwangu nina uwezo wa kuja wakati wowote.
Unataka kuoa?
Hapana.
Maana kama kuoa mwenyewe huyu.
Mimi nimekufuata wewe, wewe ndio mwanamume mwenzangu, wewe ndio ndugu yangu, wewe ndio saiba wangu.
Sawa. Nakubali, nakubali,
Bwana, ufe nikuzike, nife unizike. Nani wa kunizika mizidi ya wewe?
Ah, ni mimi kweli.
Wewe unatakiwa uingie bwana ukanipokee mwenyewe niweke katika mwanandani.
Sana, sana, sana.
Bwana. Kwa hiyo bwana mimi nina shida. Shida niliyokuwa nayo sio ndogo kubwa, nikaona bora nije nikukabili ndugu yangu.
Ukumbi wapi babu? Ukumbi wapi shemeji yangu? Matarumbeta yametoka wapi? Na mpishi wa keki huyo hatari shemeji yangu. Anatoka Maskati. Huyo hatari, keki yake haiozi mwezi mzima. Kigoma cha Uruguay kipo?
Bwana wewe nisamehe mimi. Huyu alivyokuwa mdogo angatwa na mbwa. Kwa hiyo kichaa cha mbwa hiki.
Wewe bwana mimi nishakusamehe, lakini sasa yule bibi kafaulu.
Aha.
Huyo anaye bibi harusi mwenyewe ndo kafaulu.
No.
Bonge la harusi hilo babu, mitaa yote hii tunaifunika.
Umesikia bwana?
Ehe.
Mitabendi imekatika.
Sawa sawa.
Ehe.
Sasa tatizo kubwa hapa. Mimi kama unavyojua sasa hivi ndugu yako nimekwama, niko juu ya ubao.
Unafeli wapi?
Ni shingapi imebaki? Niachie mimi, na mimi ndo mamake mdogo babu, nataka niwakomeshe. Yaani kuna mtoto mmoja shemeji hapo mtaa wa pili, kaolewa siku mbili tu karudi. Matarumbeta yenyewe mziki mbovu. Sasa nataka nimuozeshe, yaani nitabeba zamana ya mamake mzazi. Nitakufanyia vitu ambavyo hajawahi kuona mtaa, yani
Bwana Matata.
yani hadi nimechanganyikiwa.
Wewe nisamee mimi. Huyu mama unavyomuona dishi limecheza kidogo. Upepo.
Sasa bana, kwa sababu sasa hivi kama unavyojua sijakwenda kazini karibu ni miezi miwili. Hali ya kiuchumi imeyumba. Na kwa sababu elimu bure, lakini mimi sasa hivi nimekwama. Bwana, nilikofeli mimi ndugu yangu katika masuala ya maandalizi madogo madogo haya, kwa sababu unatakiwa uniform, kuna makaunta buku nini, bwana.
Sasa umekwama wapi bwana Matata? Ah, madaftari, viatu, sijui kweli.
Sasa mimi sasa hivi nimekwama, nimekwama, nimekwama ndugu yangu.
Bado hujasema Matata shida yako nini?
Fedha sina, nataka unikopeshe kiasi cha fedha kidogo ili niweze kutatua matatizo.
Sasa nisikilize. Nisikilize bwana Matata. Mimi na wewe tulikotoka mbali kaka.
Kweli.
Kwa hiyo ngoja kwanza.
Yaani si angoja kwanza hili langu.
Mume wangu ngoja.
Hili langu. Hili swala la kijamii, wewe subiri tarumbeta. Kaka mimi sikukopeshi hela.
Sasa ukifanya utakosea ndugu yangu.
Kwa hiyo ngoja kwanza.
Kama kunikopesha mimi
Nisikilize ndugu yangu.
Kwa
nitaenda.
Matata mimi mzishi wako.
hiyo wewe shemeji, subiri. Kwa hiyo unataka ukope hela uende umpeleke mtoto shule?
Hii lazima asome, asiposoma mwanangu itakuwaje?
Kusoma hapa babu, na walioko masomoni waseme nini?
Umesikia bwana? Kama nilivyokuambia mwanzo dishi limecheza eh.
Halo.
Sasa hapa ninachokueleza mimi hela sikukopeshi, wewe mzishi wangu, wewe ndugu yangu mie Matata.
Nini dishi hata beseni licheze.
Sikiliza bwana.
Sasa kama kunikopesha.
Wewe nenda kafanye maandalizi ya mtoto. Ila hili sio deni. Hili sio deni kaka.
Ihesabu hiyo hela vizuri, ni deni na tena na riba juu.
Ulipi hata 100. Mimi ndo mwenye pesa. Mimi ndo ninaitafuta hela kaka.
Haina shida bana. Bana mimi nashukuru. Bana, hii fedha ya kupewa fedha ya msaada siwezi nikakaa nikahesabu hata ikipungua nitakudai.
Kaihesabie nyumbani, ni deni hilo na riba.
Yaani shemeji yako Shumu ndaenda kumwambia bwana. Haya mambo kafanya bwana Sumaku.
Narudia tena.
Naam.
Jambo lingine likitokea lolote la kijamii, usisite kuja kunambia.
Ndio. Bwana mimi ninashukuru bwana. Sina cha kukulipa ndugu yangu, cha kukulipa mimi sina.
Wewe nenda kapumzike. Kafanye maandalizi.
Utalipa tu.
Shemeji.
Wewe nenda tu usiogope.
Ni deni hilo baba.
Haya haya.
Usiogope.
Huyu anasema sio deni, wewe unang'ang'ania deni.
Deni na riba juu.
Kwa nini bwana?
Wewe nenda Matata, mimi ndo nilokupa pesa.
Mimi nitakulipa bwana, kwani tatizo nini?
Pesa nimekupa mie.
Lipa.
Una roho mbaya utafikiri kitu gani bwana?
Unampaje mtu hela bure hivi hivi tu? Dada huyu. Halo. Kaka.
Shikamoo.
Salama, vipi Dar es Salaam?
Ya, salama nye kaka, uko wapi?
Niko nyumbani huku Iringa, mvua.
Mvua inanyesha. Sasa wewe unafanya nini?
Nilikuja kumwangalia mama huku, mama mgonjwa, mama anaumwa kweli.
Wewe mama naumwa.
Mbaya.
Mama naumwa nini?
Wote wawili, baba na mama. Mama miguu haitembei, baba naye mikono imenyooka haikunjiki. Sasa anatakiwa hela huku, wamempeleka hospitali, anatakiwa 500,000 watoto wawili. Kwa hiyo bei utakapoweza kufanya fanya kesho hela leo.
Jamani nye. Nye. Kaka sasa kwa hiyo mama na baba wote wagonjwa.
Wote wagonjwa kule nyumbani hakuna mtu, yaani nyumba inalindwa na bata na kuku na mbuzi.
Aya, ngoja mimi nitatuma hela usiku. Leo usiku nitatuma hela.
Hapana, fanya mpango utume sasa hivi, hali mbaya, hali mbaya.
We kaka, ngaa sasa unafikiri hiyo hela naenda kuchota kwenye kisima? Si hela mpaka nitafute.
Sasa utafuta unapotezea wapi? Wewe si uko huko mjini.
Ah, kwa hiyo ngano witi yako no vitu ngula mmibiki eti.
Haijalishi mwenyewe, lakini sasa inabidi uje au
Aya, haya basi haya nimesikia haya. Si umesikia matatizo haya?
Ukumbi gani?
Mamangu anaumwa ukumbi gani vipi wewe?
Ah, ndo tujiulize ukumbi mpambaji. Ndio la msingi hilo.
Sasa mimi nakwambia baba naumwa, mama naumwa. Wewe unaniambia habari za ukumbi. Nipe hela mimi niwatumie.
Sikiliza nikwambie, nisikilize Safina. Nisikilize vizuri sana, kwa makini kabisa. Tuliza akili zako, nisikilize vizuri sana. Mimi pesa ninayo.
Nipe mume wangu nitumie mkwe wako.
No, siwezi kukupa kwa sababu kuna watu umewaahidi.
Kwa hiyo una uchungu na mkwe wako.
Kuna watu umewaahidi, tutawapa nini wale?
Wale achane nao, kwani ndugu zangu mimi?
Niachane nao vipi? Hata kama sio ndugu zako umewaahidi shughuli yako. Eh bwana, na umesema yale mambo wakuachie wewe. Eh bwana, na wewe ndio mwenyewe. Leo wakija wale uone tutapata aibu.
Sasa wewe unafikiri mama na hawa nani zaidi?
Mama na jina letu. Na sisi tunataka jina letu itanuke.
Tutalifumua siku nyingine bwana.
Ah, wapi?
Mume wangu nipe hela.
Hilo hujanishawishi bado. Mimi na watu ngoja tuonyeshe ubinadamu. Sasa unalionaje hili?
Sitaki unisemeshe.
Unalionaje hili?
Oh, mama shughuli.
Karibu shemeji, karibu.
Mama shughuli, mama shughuli, shemeji yangu wewe.
Karibu. Karibu msimamizi nipo. Kaja.
We, shoga yangu, leo nimekuja tena shughuli, kesho kesho kutwa ndo mambo yameiva.
Appointment. Ah, shughuli imekamilika. Ya, mambo yamekaa sawa bwana.
Umeenda kujitoa fahamu shoga yangu, ufahamike hapa mjini, wewe ndo mama shughuli hapa mjini.
Naona. Umeona eh?
Shughuli ya nini?
Inakuwaje shoga yangu? Shemeji.
Shughuli ya nini?
Nimefurahi shemeji yangu.
Wewe shughuli ya nini? Mbona unaongea sana? Shughuli ya nini?
Umesahau shoga yangu, tumeongea kuhusu shughuli naolewa mimi na Lusese.
Sasa wewe unaolewa wewe, mimi inanihusu vipi?
Shemeji vipi?
Ah, usimgeuke, sio vizuri.
Yamekuwa hayo shemeji. Shoga yangu tuolewe.
Siku imefika.
Oi!
Oya, happy birthday to you.
Dada,
To you.
Dada, mambo kila kitu tayari.
Happy birthday to you.
Kila kitu watu wako standby wanakusubiri wewe tu kamalize.
Unajua nini dada?
Mambo yako. Ngoja kwanza wewe. Kuhusu nini tuliongea mimi na wewe? Na tuliongelea wapi?
Dadangu, si kuhusu sherehe umesema.
Mimi ni dada yako? Mkwele na muhehe wapi na wapi baba?
Ah, ndugu nyinyi ndugu wa Tanzania.
Mume wangu nyamaza, haya mambo juu yangu, haya mambo juu yangu, niache.
Angalia utaifa. Usiangalie ukabila, angalia utaifa.
Niache na hasira, niache.
Asa
Wewe.
Naam.
Hiyo si
Dada, wanasubiria wale hela zao za advance.
sikiliza basi dada.
Na lazima muwape leo.
Kuoa nao nani?
Naoa mimi.
Hela unataka kutolee nini?
Si wewe umeniahidi?
Nikutolee mimi. Na ukishaoa, mimi nimeshatoa hela. Hii mimi nafaidika na nini? Kwa mfano labda.
Sherehe tu utacheza mziki.
Dada sikiliza, wale wakina Jali wote pale baba wote nishawaalika. Happy birthday kesho.
Acha makelele yako bwana wewe.
Yaani kesho dada.
Acha makelele yako. Birthday, birthday.
Wewe si ndio umesema juu yako.
Birthday bongo. Hebu kwende zako wewe.
Swala la keki ndo nakusikilizia wewe, swala la muziki.
Jamani, mimi mwenyewe kishasema
Keki keki keki, mambo ya visukari hayo ya kazi gani wewe?
Safina, mimi mwenyewe umeshaniambia kila kitu juu yako.
Wewe acha mambo yako.
Hapo nasubiri tu mambo ya muziki na nini.
Mimi ndugu yake, mimi
Mimi labda niwaambie kitu kimoja.
Mimi nashangaa sherehe kweli.
namrushaga kwenye muziki.
Ngoja kwanza bwana Ngoja kwanza niwashauri
Ukumbi kila kitu umefunga.
Mimi nishawaalika.
kitu. Kuna wakati lazima tuangalie, kuna mambo ya kijamii na kuna mambo ambayo hayana faida kwenye jamii yetu.
Ila birthday ina faida.
Swala la harusi, birthday ni vitu vya kujipanga. Si unakosa kujikusuru, unaumiza akili yako, nitafanyaje shughuli hii? Ndoa ni mipango ya Mungu, ni kukubaliana tu baina wewe na mkeo na yule anayewasimamia kwenye ndoa, bali maisha. Kama hamna sherehe, na sio lazima twende kwenye ukumbi tutumie magharama chungu mzima, bwana. Alafu kesho na kesho kutwa mnakaa na njaa, shida inarudi pale pale.
Sasa we mume wangu. Sawa mume wangu.
Lazima tuzingatie kitu cha muhimu cha kufanya kwenye maisha. Maisha ni malengo.
Sasa mume wangu huyu ana watoto 6.
Anataka sasa hivi na anakaa na mume wake anataka harusi.
Ah, mambo ya watoto tena anatoa.
Huyu ana watoto kibao, anataka harusi ya kazi gani?
Maneno yako yameniingia.
We birthday, hata haya huna, unakuja kuniomba mimi hela ya birthday.
Sio mnakaa mnaumiza akili kabisa kweli. Unaenda kufanya shughuli milioni 10. Kesho na kesho kutwa mke wako anaumwa una hela. Mke wako mjamzito hospitali unaenda kuomba msaada. Wewe una akili timamu?
Watu wakizaa
Birthday haina maana.
Mimi na bahati mbaya.
Tuandikie kupitia info@itv.co.tz.